Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kubwa. Hakika leo Mbagala ninayoijua ndo hii Mbagala ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimekuwa na ziara katika mkoa wa Dar es Salaam baada ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuniteua kuwa mlezi wa mkoa huu. Aliponiteua nilianza ziara ya kujitambulisha kwa mikutano ya hadhara. Nilianzia Ukonga, Segerea, Ilala, Ubungo, tumeenda Kawe, Kinondoni, tukaahirisha, tukaja tukaanza tena Kigamboni, jana Temeke na leo Mbagala. Niseme nisiseme? Siku nilipoanza ziara kule Ukonga niliwashukuru kwa mapokezi, lakini niliwaambia nitafanya tathmini ya wilaya gani iliyoweza kuongoza kwa mapokezi na mikutano mikubwa. Niseme leo nahitimisha katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya namba 1 ni Temeke na jimbo namba 1 ni Mbagala. Pigeni makofi ya ushindi. Kwa hiyo nimegundua kwa nini mbunge wenu jana alikuja kuibia. Alikuja akaangalia, akamsoma Kilave alivyo, akatuaga. Mimi jamani, naomba mniruhusu. Kumbe alikuwa na ajenda ya kufunika mkutano wake. Niwapongeze sana mwenyekiti wa chama wilaya, mbunge, madiwani kwa kuwezesha watu wenu kufika hapa. Hakika nimefurahi sana. Chakula cha wanasiasa ni watu. Ukifika watu wachache maneno yanapungua. Hapa mimi naweza nikahutubia bila kuangalia saa. Mbagala oye! Ushindi huu si tu kusema kwamba kwingine hawakufanya, wamejitahidi, lakini inawezekana mkawa A wote, lakini A ya Mbagala ni A ya kwanza. Kuna mtu leo amesema angekuwa Mungu angezifuta Simba na Yanga. Mmemsikia? Mimi nataka niseme michezo inaleta umoja, inaleta urafiki. Mimi ningependa timu za Tanzania zifanye zaidi na zaidi na zaidi. Na kuthibitisha kwamba napenda mpira, naomba niwasalimu kwa salamu zifuatazo. Wananchi, nazijua, naijua Dar es Salaam ya mapori, Dar es Salaam ya kisasa. Niliwaambia wakati nakagua bandari kwamba mama yangu alikuwa mama ntilie, Kila nikifunga shule saa 10 nimeamka kwenda Shimo la Udongo kuhakikisha natengeneza vifuu vya nazi ili mama auze chakula vizuri. Kwa hiyo naijua Dar es Salaam ya zamani na Dar es Salaam ya leo, na yeyote atakayewaambia Dar es Salaam haina maendeleo, la kwanza ni mgeni, la pili anatakiwa apimwe akili, apelekwe Mirembe mara moja. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, katika ziara hii na zile tunazoendelea nazo, tunapita kukumbushana mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni kuangalia uhai wa chama chetu CCM, uhai wa chama chetu kuanzia katika ngazi ya msingi wa mabalozi, matawi, kuongezeka kwa wanachama, uimara wa CCM ndani na nje. Hapa mabalozi mpo? Nyosha mikono mabalozi mlioko hapa. Mapinduzi. Balozi ndio anayekaa na wananchi, balozi ndio anayejua wanachama wa Chama cha Mapinduzi, balozi ndio kila kitu. Wakifanya kazi vizuri mabalozi, matawi yatafanya kazi vizuri, kata watafanya kazi vizuri, wilaya watafanya kazi vizuri, mkoa watafanya kazi vizuri, na sisi tulioko taifa tutafanya kazi vizuri. Kwa hiyo niwaombe mabalozi kwamba muendelee kukipigania chama chenu. Hiki chama ni chenu, na mimi nikisema kauli kama msemaji wa CCM natambua nguvu na uimara wa mabalozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Napeleka salamu nchi nzima kwamba CCM ni imara wakati wowote, tuko tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi unaokuja. Ni matarajio yetu CCM itashinda kwa kishindo. CCM oye! Wangapi wako tayari kuhakikisha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam inakuwa kijani tu? Nyosha mikono. CCM oye! Semeni tunazima zote tunawasha, tunazima zote tunawasha. CCM oye! Mimi kama mlezi sasa hivi nikikaa katika kiti nikaulizwa habari za Dar es Salaam, namwambia mwenyekiti, CCM mkoa wa Dar es Salaam wamejipanga, wako imara, tegemea ushindi wa heshima katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye!
Akija kidogo cheke kule.
Kwa hiyo idadi ya wanachama inaendelea kuongezeka. Hata hapa kuna zoezi la kusajili wanachama. Wanachama kutoka upinzani wanaendelea kuja. Maana yake CCM ndio chama cha matumaini kwa Watanzania, ndio chama cha matumaini. Jambo la pili tunalopita kuwakumbusha ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba mwaka huu tarehe 27 kutakuwa na uchaguzi, tarehe 27 mwezi wa 11 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Mimi nataka niwaambie, lengo letu la Chama cha Mapinduzi au chama cha siasa, lengo la kwanza ni kushika dola. Na kwa mfumo wa uchaguzi wa nchi yetu, ili ushike dola Lazima ushinde chaguzi zote mbili, ushinde serikali ya mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Wenye viti tulionao sasa wa serikali za mitaa ni wenye viti waliopatikana mwaka 2019. Wenye viti hawa wamefanya kazi kubwa, wameshirikiana na madiwani, wameshirikiana na wabunge, wameshirikiana na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaposema mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yametokana na muunganiko huo wa viongozi katika mitaa, katika vijiji, katika vitongoji, waliofanya kazi vizuri na madiwani na wabunge na Mheshimiwa Rais. Ndio maana tunajivunia mafanikio haya. Kwa hiyo niwaombe tusiuchukulie kimzaamzaa. Tuna uhakika wa kushinda, lakini tunataka ushindi wa kishindo. Kwa
Halo.
hiyo wakishirikiana viongozi hawa ndio tunaweza tukajenga shule, mkaona zahanati, mkaona maji na mambo mengine yote. Tusipowekeza katika wenye viti wa mitaa, vitongoji, ukaweka mtu mwingine, kuna siku mtataka kujenga darasa akawaambia eneo halipo, kwa sababu maeneo yote haya wanajua wenye viti wa mitaa, vitongoji. Ni sawasawa na tochi. Salama, piga makofi kwa wenye viti wa serikali za mitaa. Wao ni watu muhimu sana.
Kabisa, kwamba Pepsi mara moja wanakupa vijana.
Kwa hiyo niwaombe, ili tushinde, kuna mambo mawili. La kwanza, kujiandikisha katika daftari la wakazi.
Hawana haya.
Tarehe ya kujiandikisha itakuwa kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Siku 10 za kujiandikisha. Wangapi wananiahidi tarehe hizo, katika siku hizo 10 watajitokeza kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupigia kura Chama cha Mapinduzi?
Aende.
Safi sana. Tukijiandikisha kwa wingi,
Apokelewe mtu sasa hivi. Ya kwanza.
kuanzia wana CCM wenyewe, marafiki zetu, majirani zetu, wapenda maendeleo, mashabiki wetu, tutakuwa na uhakika wa ushindi wa kishindo katika serikali za mitaa.
Atuone kila
Jambo la pili, umejiandikisha sawa, kampeni zitaruhusiwa kwa siku 7, tarehe 20 mwezi wa 11 mpaka tarehe 26 mwezi wa 11.
unayo? All right. Ndogo. Tuongeze.
Niwaombe, kujiandikisha tu hakutoshi. Siku hiyo tutoke tarehe 27 tuhitimishe kwa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Naomba niseme, niseme nisiseme? Nataka kuhakikishia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, CCM inawaahidi itawaletea wagombea safi wasio na makandokando ili mwachague. Hapo vipi? Hatuwezi kuwaletea mwenyekiti ambaye tunawahakikishia watu hao hawatapenya, tutawaletea watu safi wa kuwaletea maendeleo.
Anado.
CCM oye! CCM oye! Maana nilikuwa naangalia pale baadhi ya kero, sitaji mtaa, anasema mwenyekiti wetu ni mbabe sana wa mtaa. Nikamwonyesha pale, nasema huyu ndo wale, labda inawezekana, japo inaweza kuwa ni short hiyo, inawezekana amepigwa fitina, lakini tutawaletea watu safi ambao ni wanyenyekevu, mje mfanye nao kazi.
Ya umeme.
Kila mahali Kuna alama ya jambo la maendeleo. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, najua kuhusu swala la vituo vya afya, kuhusu zahanati, kuhusu madarasa, mpaka tukafika mahali maeneo ya kujenga hayapo, nikatoa maelekezo Dar es Salaam sasa tuanze kujenga magorofa badala ya madarasa ya kawaida.
Kweli we.
Kila mahali pana alama ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Begi nikasome.
Na pongezi hizi zimwendee Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweka rekodi ya marais ambao katika miaka mitatu amepeleka hela nyingi za maendeleo katika kila maeneo. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan
Badala ra leo.
ni rais wa mfano. Msigwa kaeleza majarida mbalimbali yalivyomtaja huko, lakini mimi nataka niseme, juzi hapa kuna jarida limemtaja katika marais bora Afrika, Dr.
La kwanza na miaka 16.
Samia Suluhu Hassan ni rais namba 2 Afrika.
Baada marehemu Mwinyi baba
Kwa hiyo tuna rais ambaye ana heshima ndani ya nchi na nje ya nchi.
nchi.
Kwa hiyo niwaombe, uchaguzi huu wa serikali za mitaa, heshima anayopewa Rais Samia, tumpe heshima hiyo kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika serikali za mitaa na uchaguzi unaokuja.
Haya. Hauna doa huo.
Leo nimepita katika miradi miwili. Nimeenda kukagua ujenzi wa hospitali ya wilaya Mbagala ambayo mimi nilikuwepo nikiwa mkuu wa mkoa, maandalizi ya mwisho ya kumpata mkandarasi.
Yule kashapata mkataba.
Hospitali ile itakuwa hospitali kubwa na ya heshima ya ghorofa 4, ghorofa ya bilioni 10. Itakuwa ni hospitali ya mfano, na hii imefanyika kwa sababu hospitali ile ya Temeke inazidiwa.
Mjini mipango.
Kwa hiyo jimbo la Mbagala wapate hospitali yao. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu.
Mama!
Nimewauliza hospitali inakamilika lini? Wameniambia mwezi wa 6 mwakani.
Na miaka 200.
Usiku wa deni haukawii kucha.
Wape salamu.
Mtu kama anakudai hata ungemwambia uje kesho kutwa, atakuja kesho kutwa, utaona kama dakika. Wameniahidi mwezi wa 6, na mimi ndo mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, nitafuatilia kuhakikisha hospitali ya Mbagala inafanya kazi, inakamilika kwa viwango vinavyotakiwa.
Ni ya geti kala. Nakupenda baba. Twende kazi.
Nimeenda kwenye shule ya sekondari inaitwa New Mbagala Secondary School.
Ya Kingu.
Ni ghorofa 4, madarasa 16, vyoo 46.
Mama.
Narudi shule mie.
Itakuwa shule ya mfano kwa hapa Mbagala.
Nani? Begi nitakuna mama.
Yote ni dhamira nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kiuzi kinafuatilia kwamba dhamira nzuri ya rais na mwenyekiti wetu wa kujenga miundombinu hii isiwe tu miundombinu, tunataka mabasi ya mwendo kasi yaingie yafanye kazi. Nimewauliza, wamenihakikishia wapo katika hatua za mwisho, wataleta mabasi kwa kuanzia 200 mwezi wa 12, mwendo kasi Mbagala ianze kufanya kazi. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Anapoela.
Lakini pia
Tenge. Yule anapoela.
pale ambapo nimeona sijui TANROADS wanavutana
Atakwenda mbele. Arosto inamhangaisha.
na TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi na TAMISEMI kuhusu vile vibanda.
Muwe na stendi nzuri na vibanda. Sasa mmoja anasema umejenga kwenye road reserve. Wote hawa ni serikali. Kwa hiyo niwaombe Wizara ya Ujenzi na TAMISEMI mumalize mgogoro huo uishe, ili mwendokasi ikianza pachangamke na pafanywe biashara vizuri. CCM oye! CCM oye! Hapa kwamba ili uonekane katika nchi hii kwamba na wewe ni mpenda maendeleo, kuna muda wa kuchagua. Tunavyo vyama vya siasa. CCM inahubiri maendeleo na amani, wenzetu wanahubiri kupinga na maandamano. Wewe utachagua lipi?
Amani.
Narudia tena, sisi CCM tunahubiri amani na maendeleo. Upande wa pili wao wanahubiri maandamano na kupinga kila jambo. Wewe utachagua wapi? Kumbe wote nyie ni CCM, jipigieni makofi ya kishindo. Nyie muungane nasi katika safari ya kuiletea Tanzania maendeleo. Tuungane nasi kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Kuna watu mafanikio haya tuliyowapata hawapendi hata kidogo.
Zimedansari.
Kuna watu hata ndoto zao ni kuanza kuvuruga amani tu. Basi Mungu akuoteshe ndoto nzuri. Kuna mtu analala anapiga teke shuka, yani anahisi yuko kwenye maandamano. Kuna mtu anawaza ni asubuhi nitapika vitumbua vyangu nitapeleka. Nini? Tupingane kwa kila jambo, lakini hatuna Tanzania nyingine ya mbadala. Tanzania ni hii moja. Na wengine muangalie, familia zao hazipo Tanzania. Tunawajua kwa takwimu, tunajua wako wapi, na hao ndio kimbelembele kutaka wakati mwingine kuvuruga amani ya nchi yetu.
Eka ndani
Sisi hatuna mahali kwingine kwa kukimbilia. Sisi hatuna pasipoti za uraia wa nchi mbili. Tanzania yetu hii ni moja. Niwaomba wakati nahitimisha ziara hii kuwaomba Watanzania, hatuna Tanzania mbadala, Tanzania ni hii hii. Tupingane kwa hoja, lakini Tanzania ibaki na amani. CCM oye! CCM oye! Wenzetu wameishiwa hoja na hawana mvuto tena kwa wananchi, hawakubaliki, msiwaamini, ni waongo, hawaaminiki. Ni hao hao walisema Dr. Samia ni rais wa mfano, ni mwanadiplomasia, wakamwalika na kwenye mkutano wao ule wa kule Moshi wa wanawake, lakini baadaye wamegeuka. Hao ni lazima, lakini ndio demokrasia. Lakini wenzetu demokrasia yao ni kupinga kila jambo. Ununuzi wa ndege walipinga, Msigwa anajua. Ununuzi wa ndege wakapinga, lakini bila aibu waliporuhusiwa kwenda kuhutubia Mwanza, wakapanda ndege zile zile walizopinga, wakaenda mkutanoni. Ndio wale wale watu wa kupinga. Walipinga bwawa la Mwalimu Nyerere, yani tuendelee tukupata shida ya umeme. Serikali ikafanya maamuzi, sasa tuna umeme wa kutosha. Ikitokea umeme umekatika, basi ni jambo la kiufundi. Walipinga, lakini na wenyewe wananunua luku, wanawasha, wanaangalia TV, wanachekea sebuleni. CCM oye! CCM oye!
Hatuwapatishi tabia zao mbovu.
Walipinga SGR Hii treni ya mwendo kasi wakapinga, lakini sasa hivi nilimwona rafiki yangu mmoja simtaji, mjumbe wa kamati kuu Chadema, ameshuka na SGR Dodoma. Wa!
Tena itakupanda mizigo akaambiwa baba.
Alafu wengine niliwasikia siku ya uzinduzi, nilikuwa mle nikasikia baadaye comment, lakini SGR ukipanda kuna nyimbo za kupongeza pongeza. Sasa wewe unataka apongezwe nani?
Naona uzia.
Pongezwe nani?
Atakupongeza.
Mimi ushauri wangu kwa watu wa shirika la reli, akiingia mtu zile nyimbo za pongezi pongezi zile, kama hataki kusikiza wawekee vitu fulani masikioni, wauzibe, apande mpaka kule asisikie wimbo wote. Lakini tutaendelea kupongeza kwa sababu ni mafanikio chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Cha kuwaambia, chama cha kupewa nafasi katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni Chama cha Mapinduzi. Tunaahidi na tunatekeleza. Hivyo hivyo tukipata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tutapeleka salamu kwamba mwakani tupewe tena ridhaa ya kushinda uchaguzi mkuu. Na hao wenzetu waendelee kusubiri, kwa sababu ni chama ambacho kinaendelea kugawanyika. Jana nilipokea viongozi wa Chadema, kila kukicha tunapokea viongozi wa vyama mbalimbali. Maana yake watu, wananchi wa Tanzania wanakiamini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo msiwaamini, msiwape nafasi, hawaaminiki. Tuendelee kujenga imani kwa Chama cha Mapinduzi. Hoja ya nne ni kero za wananchi. Kusikiliza kero za wananchi. Leo hapa kuna wananchi 96 wametoa kero 177 zinahitaji utatuzi. CCM siku zote huwa anasema CCM ina wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo, wakati huo huo ina wajibu wa kutatua changamoto za wananchi. Na mimi nataka niseme, pamoja na mafanikio zipo changamoto, lakini nataka kuambia changamoto hizo haziwezi kutatuliwa na watu ambao hawana serikali. Wao leo hata kwenye uchaguzi wakija muwaulize, hivi nyie mnakuja kutuomba kura, mmetufanyia nini? Unajua watasemaje? Niseme nisiseme? Watasema katika mambo ambayo sisi tumefanikisha kwa nguvu kubwa na maarifa makubwa, na tunaomba mtu amini, ni maandamano nchi nzima. Hivi nyie mtakula maandamano? Wamewatembeza watu, wamewasumbua, alafu eti hey, maisha magumu. Wewe unaandamanisha watu, suzururaji tu, hufanyi kazi, utapataje hela wewe kila siku hey, maandamano? Haya, waliandamana nchi nzima, kuna kitu kilibadilika? Kiliongeza kitu chochote katika uchumi wetu? Ndio maana Msigwa kasema, akasema nimechoka kutembezwa na kwenda Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Msigwa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu, na ndio maana huwa anatumia hata mfano.